Across the country. Now we begin. Kenya Airways Chief Executive Officer Allan Kilavuka has attributed KQ's bad performance business-wise to the continued depreciation of the Kenyan shilling against major world currencies. Kilavuka has called on the national government to help the airline get out of huge debt for its operations to get back to profit-making. That particular story will be coming your way in our subsequent bulletins later on. Now moving on. A family in Shathiringa, Vihiga County, is counting losses after their houses were torched and property destroyed in retaliation after a Form 3 male student at Kaptek High School was stabbed to death suspectedly by one of their own. Now, the deceased and suspect are said to have quarreled over a love triangle, which led to the death of the student. Now, the family of the deceased, upon receiving the news, went on a revenge mission.
Inakaaje? Endelea tu. Hey. Hii ni pesa mzuri bwana.
Kama pesa mzuri.
Wameshikwa, wenye tunahofia uchunguzi inaendelea, na uchunguzi inapokamilika watafikishwa mahakamani. Leo officers kufuatia uchunguzi yao wameweza kurudi pale mahali hiyo tukio ilitokea, wakiwa wamesaidiana na wananchi na area chiefs na assistant chiefs, wameweza kupata ng'ombe. Tumeweza kurecover ng'ombe 6 na ndama 4 na mbuzi moja ya kike.
Kwa guka huko mwingine. Kwa guka mwingine huko.
Now, Kenyans across the country have been urged to explore alternative justice system mechanisms instead of taking every matter to court. Now, speaking during the launch of the Free Legal Awareness Week by lawyers of Southeastern Branch in Machakos, Machakos Lands and Environment Court Justice Annette Nyukuri said some family issues can be solved amicably through arbitration, which saves individuals time and cost of incurring legal costs.
Mimi ni judge wa mazingira na mashamba, koti ya pili hapa Machakos. Nataka kuwakaribisha katika Legal Awareness Week ya mawakili. Wamejitolea. Hawa ni mawakili wamehitimu. They are not masqueraders, they are real advocates. Wanajua sheria kwa sababu wao wanaapia mbele zetu, tunawajua, wanaelewa sheria na watakuwa hapa wiki nzima kuwaelezea kwa yale maswali yote mlionayo kuhusu sheria. Na sio kila kitu inashughulikiwa na sheria. Kuna mambo mengine unaweza yashughulikia kule nyumbani, kama ni ya kiboma pia unaweza ongea na familia yako, lakini tunawahimiza vile chairman amesema ya kwamba jaribu kusuluhisha pale nyumbani, tumia mediation, tumia alternative justice system kujaribu kusuluhisha mambo yenu, kwa sababu koti haziwezi suluhisha kila kitu. Kuna mengine yenye nyinyi mnaweza suluhisha kwa sababu mnaelewa zaidi.
Basi we can pray. Baba yetu na Mungu wetu.
Now, religious leaders have urged President William Ruto and his deputy to intervene in the heated leadership row in Meru County between Governor Kawira Mwangaza and MCAs that has seen an impeachment motion tabled against the governor. Now, the clergy, who spoke after attending a church service at Kangeta in Igembe Central, have termed the wrangles as a stumbling block to development.
Kama watu wa kanisa, sisi ni watu wanaamini maombi sana. Tutaomba ili suluhu ile itatokea iwe ni ile ambayo itakuwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu gavana amenusurika mara kadhaa. Ile mara ya kwanza alikuwa amepelekwa kwa Senate, ilikuwa tukutarajia atarudi, lakini akawa na kibali machoni pa Mungu akarudi.
Sasa kurudishwa tena, sijui kama itakuwa makosa yake ama makosa ya wengine. Vile tungesema ni kwamba kama bado kuna njia ya kuongea imebaki, watu waitumie, jaribu kusuluhisha, kwa sababu siasa huja ninapita, na hii term ni ya only 5 years, hii miaka 5. Na kama kuna sheria, unajua kukiwa na sheria hata shetani anaweza kuongoza watu, kwa bora tu anazingatia ile sheria ambayo imewekwa na mikakati ambayo imekubalianwa, na sio shida kubwa kusema mtu aondolewe. Lakini ninaomba ya kwamba watu wasiingilie, watu wa nje wasiingilie, na kama inawezekana, naomba tu rais na deputy president warudi waweze kuleta mchango wao mara ya mwisho kwa kupatanisha watu wa Meru. Tungependa mizozano iendelee. Vile inaonekana ni kwamba MCAs hawajaridhika na vile gavana amekuwa akiendelesha serikali, na gavana pia awe mpole, apunguze makasiriko, apunguze kiburi.
Now, at least 8,000 special groups have benefited from the government's National Affirmative Fund program in Kisii County. Speaking in Kisii, Women Representative Doris Aburi has said that through her office, more special groups are getting recognition and funding. Aburi also condemned the discrimination of special groups, noting that empowerment of such groups would contribute greatly to socio-economic development.
Kwa leo ni kama we are launching, we are flagging off ile kazi ambayo Mama County atakuwa anafanya. Tutakuwa tunapewa mama wengi sana hizi pesa, at least wafanye biashara, hata wao wajisaidie. Uanze kusikiza zile shida kina mama wanapitia, utashangaa sana vitu washughulikiwe hivi. Mimi naona hata Kenya hatuwezi kuwa na shida ya njaa.
Nakumbuka walemavu, lakini tunashukuru kwa ajili ya nafasi hii. Kwa hakika walemavu huko mashinani wanasumbuka. Unapata mlemavu huenda hana kiti cha kukalia. Shida sasa inakuwa hata kutoka hata kwa nyumba ili angalau kuota jua inakuwa shida. Lakini kwa sababu Mama County ametukumbuka, angalau mtu atakuwa anatoka nje, anaota jua tena anarudi ndani. Hivi vijiti ambavyo tunatembelea ambavyo ni walking sticks, unapata sitategemea mtu mwingine, nitakuwa najitoa mahali pamoja, angalau natoka nyumbani naenda kanisani.
Now, West Pokot Governor Joseph Kachapin has announced the revival of the annual General Agricultural Exhibition, rather, which has been dormant for the last 5 years. Kachapin has blamed the failure of the event on the leadership of former Governor John Lonyangapuo.
Fanyia cultural show ama maonyesho ya kilimo toka tarehe 8 mpaka tarehe 11. Itakuwa ni siku tatu ambapo maonyesho yenyewe itafanyika. Siku ya 4 pili ndio watu watakuwa wanatoka. Kwa hivyo nataka ni alike watu wote wa West Pokot na Wakenya wengine wakuje wajionee yale kilimo tunafanya hapa na mambo mengine. Kaunti hii tunasema ni kaunti ya hidden treasures, kuna mambo mengi. Na najua siku hiyo maonyesho ambayo itakuwa hapa haitakuwa kilimo peke yake, hata utamaduni wetu ambapo ni utamaduni ambayo iko na utajiri mwingi. It's a rich culture and we shall be able to showcase as a county what this county is. And that is the time people will have to appreciate West Pokot is not the way it is shown in a negative way. It is a county that is very peaceful, that is very secure, and we want everybody to come here and enjoy what we shall be able to sample in that.
Now, former United States President Barack Obama has backed the American-Israel alliance in the ongoing war between Israel and Palestine terror group Hamas. On his Instagram page, Obama has condemned the horrific attack launched by Hamas against Israel. He further noted that Israel has a right to defend its citizens and it will do so while abiding by the international law. All right, time to say goodbye. Thank you so much for your time. I'll see you again tonight on The Bottom Line with more details on the stories that we just ran by you at this particular hour. Also, keep watching Look Up TV and the rest of your programming. Also at 7 p.m. you'll be seeing Fiona Kenga as she brings you up to date with the news across the country in Swahili. All right? Do have yourselves a lovely afternoon.